You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapper Lil Uzi Vert amekana kuwa yeye amwabudu shetani, na hili limeweza kufuatia kutokana na kile ambacho kilitokea March 5 kwenye tamasha la Rolling Loud ambalo alihusu kwa kutumbuiza huko California nchini Marekani, na kwa pia katika muonekano ambao ulitafsiriwa kuwa ni wa kishetani, kuanzia mavazi, macho ambavyo alikuwa ameweka lenzi kutengeneza muonekano tofauti, yani jicho moja alikuwa na lenzi ya blue na jicho jingine alikuwa na lenzi nyekundu, na hivyo kuwa na muonekano wa kutisha, huku mavazi yake yakiwa na sign ama symbols ambazo zilitafsiriwa kuwa ni za kishetani. Na kilichochukua nafasi zaidi ni pale ambapo kwenye moja wimbo wake kusema kuwa yeye amewasababisha City Girls kumwamini shetani, na kilichokolezwa zaidi kwa hicho ambacho kilifanyika kwenye tamasha lake ni kwenye set ambayo yeye alitumbuiza ni siku mbili baadaye kusambaa kwa video ikimuonesha mchungaji akikemea kile ambacho Lil Uzi alikifanya kwa mwaka 2018, kuambia mashabiki zake kwenye moja la tamasha ambalo alitumbuiza la Wireless Festival, kuambia fans wake kuwa yeye pamoja nao watenda wote motoni, na kuwa kwa wale ambao walipata nafasi ya kuzisikiza kazi zake za kimuziki hawakujua kama walikuwa wote wanamtukuza shetani. Sasa TMZ wamefanya mahojiano maalum na msanii huyo, rapper huyo, ambaye kwanza akatolea ufafanuzi juu ya kile ambacho alikisema kwenye tamasha la Rolling Loud ambalo lilifanyika March 5, na kusema kuwa line ambayo inasema kuwa yeye aliwafanya City Girls, ni kundi la City Girls ambapo pia JT mpenzi wake anusu kwenye hilo kundi, waweze kumwamini shetani. Hapana, hiyo ni line ama ni mistari tu ambayo aliandika, na kuwa hata kipindi ambacho alikuwa akitayarisha kazi ya kimuziki JT pia alikuwepo na hakuwa na noma yoyote kwa kile ambacho alikiandika na kukiingiza kwenye verse hiyo, na kuwa yeye ana uhuru wa kusema chochote ama kuandika chochote kwenye nyimbo zake bila kuzuiliwa ama kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini pia hata watu ambao wanafuatilia kazi zake za kimuziki wana uhuru wa kuchagua kama hawapendezwi na kile ambacho anakifanya, basi wanaweza kutokuzifuatilia, lakini haamini upande wa imani ambazo ni za kishetani kuwa amekulia katika mazingira ya kidini kabisa. Lil Uzi kwenye maelezo yake anasema kuwa kupitia kazi zake za kimuziki anaweza kufanya chochote, ni kusema chochote, licha kuwa wa intend kuwa affect watu, na hata kama inatokea hivyo basi inapotokea kuwa hawapendezwi na kile ambacho anakifanya, basi wana nafasi ya kubadili mitazamo yao. Sikia hiki ambacho Lil Uzi anakisema kukanusha yale ambayo yalikuwa yamechukua nafasi hasa upande wa Twitter, watu kumwattack na kumchukulia katika nafasi hiyo ambayo yeye mwenyewe tayari alikuwa amekwisha kuwaaminisha watu. Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.